Hizi zombo ziwili ni zizuri sana duniani na ni ziovu sana duniani. Quwwatul mal na quwwatu sulta, nguvu ya pesa na nguvu ya utawala. Na ukiangalia katika dunia kuna mifano ya watu Mwenyezi Mungu alowapa yote haya, ima moya ama yote mawili yakakusanywa kwa mtu mmoja, na wakaweza kutengeneza dunia na kuamirisha dunia kwa hali mzuri sana. Kisha akatuonesha na upande wa pili, walopewa yote mawili ama moya katika haya wakawa ni sababu ya uharibifu mkubwa katika hii dunia. Zombo ni hizi ziwili, Suleiman na Daud. Ni mfano mzuri watu wa usome. Mwenyezi Mungu aliwapa quwwatu sulta, nguvu ya utawala, si kwa binadamu peke yake, mpaka kwa majini, upepo, wanyama. Lakini angalia katika utawala wake alieneza uadilifu, alieneza amani, mpaka tungu wakawa hujivunia chini ya utawala wa nani? Wa Nabii Allah Suleiman. Nabii Allah Suleiman alituonesha aweza kuwa na pesa, aweza kuwa na utawala, aweza kuwa na pawa, na akazitumia pawa zake kwa maslaha si ya mwanadamu, mpaka ya wanyama na mazingira, mpaka tungu.